Ambapo taasisi ya utafiti wa bahari na uvuvi nchini sasa imeanza utafiti kuhusu mbinu za uzalishaji nishati kupitia maziwa na bahari humu nchini. Akizungumza katika ziara ya ukaguzi wa utumizi wa Ziwa Victoria, mwenyekiti wa KMFRI John Safari alibaini kwamba kando na ufugaji wa samaki na shughuli za uchukuzi, bahari na maziwa yaliyomo humu nchini yana uwezo wa kuzalisha nishati ili kuimarisha uchumi wa bahari na kuongeza nafasi za ajira kwa vijana na kina mama. Utafiti unaendelea ili kutumia baadhi ya viungo vya samaki ambavyo haviliwi ili kuimarisha mapato ya jamii zinazoishi kando ya ziwa na bahari. Kenya kwa sasa, mtazamaji, inazalisha tani 150,000 za samaki kila mwaka, huku taifa likiwa na hitaji la tani 600,000 kila mwaka.
We should have the capacity even to undertake mineral exploration. We should have the capacity to develop blue energy in the way of energy production through currents and through winds. We are targeting industrial development also in the region so that fish is not just a source of food, but a source of employment.
Blue economy is not only about fisheries. As my chairman has said, there are other areas where we have not explored properly as an institution. One, because of lack of capacity, things like geology, minerals. You can't go to the ocean without a ship, you can't go to the ocean without some other equipment. These are the areas where we need the government to come in and other collaborators who come in.
Ni.